Unaangalia Juu Media.
Habari gani mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Juu Media, mchambuzi wako ni mimi yule yule Mo Sport Fire, ukipenda niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. E bwana, mechi ya Yanga dhidi ya US Monastri, Yanga wameweza kuibuka kidedea na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya vijana hawa wa US Monastri. Magoli ya Yanga jana yalipachikwa kambani na winga hatari kabisa Kennedy Musonda kutokea kule Zambia, lakini goli la pili likifungwa na Fiston Kalala Mayele, striker huyu wa magoli, striker wa mabao huyu, striker ambaye unaweza ukajivunia kuwa naye katika timu yako, kwa sababu muda wowote anaweza kukupa matokeo, muda wowote ana uwezo wa kuleta furaha katika nyoyo yako, lakini pia furaha kwa mashabiki, furaha kwa timu. Yanga baada ya ushindi ule wameweza kufikisha pointi 10 sawa na US Monastri ambao walikuwa ni vinara katika kundi hilo. Hivyo wamefuta ubabe wa US Monastri wa kutokufungwa katika kundi hili. Yanga wameweza kufanya hivyo katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga ushindi huu unaleta matumaini kwa klabu ya Yanga kwa sababu ni ushindi ambao unawavusha katika hatua ya robo fainali, kuweza kuvuka katika hatua ya robo fainali na kuweza kuvuka katika hatua ya makundi kwenda katika hatua ya robo fainali. Fantastic player kwa wachezaji wote wa Yanga, lakini fantastic player kwa wafungaji wa Yanga. Namzungumzia Kennedy Musonda, winga teleza huyu akitokea katika nchi ya Zambia. Kennedy Musonda lilipikwa vizuri zaidi, goli ambalo lilitengenezwa kuanzia katika goalkeeper pale alianzisha mpira na kuanza kuwapa mabeki pale na kupitisha pasi safi kabisa kumpa daktari wa mpira huyu Khalid Aucho kupiga kugongeana visigino viwili vitatu pamoja na mchezaji Shua Boy na kuweza kuhamisha kumpa Jezi Ducapel Moloko ambaye alitia cross ambayo pale afanye nini Kennedy Musonda sehemu kama ile, na kuweza kupiga driving header na kusababisha nyavu kutikisika, Yanga kupata goli la kwanza. Hilo lilikuwa ni goli la kwanza kwa klabu ya Yanga African, goli ambalo lilifungwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa, goli ambalo unaweza kulisema kwamba ni goli bora katika mechi ya jana, ni goli zuri katika mechi ambayo ilichezwa jana. Lakini pia fantastic performance kwa Fiston Kalala Mayele kwa kuweza kupachika goli la pili kwa klabu ya Yanga African, goli ambalo lilitengenezwa na kupikwa na mchezaji ambaye ni kwangu mimi anaweza kawa ni nyota wa mechi ya jana, yani man of the match. Namzungumzia Kennedy Musonda, kijana huyu kutokea Zambia ambaye alichukua mpira na kudribble na kuweza kumpa pasi Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele sehemu kama zile unaweza ukamlaumu tu beki, unaweza ukamlaumu tu beki kwamba beki angefanya nini katika eneo kama lile. Aliweza kumzunguka na kupiga shuti ambalo liliweza kuingia katika lango na kusababisha Yanga kupata goli la pili na wananchi kuweza kutetema, lakini tu wananchi kuweza kuingia katika hatua ya robo fainali. Hii ilikuwa ni mechi ya kibabe sana, ilikuwa ni mechi fantastic kabisa iliyoweza kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu walishuhudia mpira, masapta sapta, mpira minyama minyama ile ya shawarma tuliweza kuiona pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fantastic performance kwa wachezaji wote wa Yanga, GGR kuweza kupata clean sheet, lakini Juma Shaban Soda ya Pemba ni mchezaji ambaye alikuwa akipanda zaidi, lakini akipanda kushambulia, lakini wapinzani wanapokuja kushambulia wanamkuta anarudi kudefend katika eneo lake. Hivyo ni fantastic player kwake yeye, tumpongeze sana Juma Shabani kwa kuweza kukifanya kile. Lakini ukija upande wa beki namba 3 namzungumzia Joyce Lomalisa Mutambala, toto ya Kongo hii, aliweza kucheza mpira mzuri sana, control mpira unapokuja ana control vizuri kabisa, lakini pia ana uwezo wa kushambulia, kutia cross ambazo zimekuwa zikileta hatari zaidi katika lango la wapinzani, lakini pia kuweza kukaba watu wanapokuja kushambulia wanamkuta yupo katika eneo lake na kuweza kuzuia, kuhakikisha kwamba lango la Yanga linazidi kuwa salama. Clean sheet inapatikana katika goli la Yanga, katika timu ya Yanga anaweza kupata clean sheet kwa goalkeeper. Lakini pia ukija katikati unaweza kumpongeza bwana mdogo Ibrahim Bacca, mechi kubwa, mechi nzito, mechi adhimu kama hii, mwalimu anaweza kumwamini na kuweza kumpanga, na yeye anaonyesha kwa nini mwalimu amempanga. Hukuona pengo lolote. Dickson Job, no Dickson Job, no problem. Hii ndo Yanga bwana.
Aliweza kucheza vizuri na kushirikiana na Mekatel Petano, namzungumzia kapteni huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Waliweza kushirikiana vizuri pale kabisa kuhakikisha kwamba ngome ya Yanga inazidi kuwa salama. Kongole kwao, congratulations kwa mabeki wa Yanga. Lakini eneo la katikati bwana, ilikuwa ni hatari sana. Kulikuwa kuna MVP pale, mtu mbaya anamzungumzia Yannick Litombo Bangala ambaye aliweza kucheza vizuri kabisa katika eneo lile kuhakikisha kwamba ngome ya Yanga inazidi kuwa salama, lakini kuhakikisha kwamba viungo wa US Monastri wanapata tabu sana, na kweli alithibitisha hilo. Hakuwa peke yake katika eneo la katikati, alishirikiana na daktari wa mpira mwite Khalid Aucho, mtoto kutokea kule nchini Uganda anayetumia mguu wa kushoto, hatari sana. Goli la kwanza lilipikwa kutokana na yeye pale kuweza kupiga visigino viwili vitatu. Khalid Aucho, good performance, anashirikiana vizuri na wenzake, anacheza kitimu, unamuona pasi anatoa pasi kwa wakati, hivyo ni mpira mzuri sana ulichezwa. Lakini pia ni kiungo mwingine ambaye anaweza kumzungumzia ni Sure Boy, ni kiungo Sure Boy ambaye licha ya wiki kadhaa zilizopita kupata kifo cha mtoto wake mdogo ambaye alizaliwa na kufariki, lakini amerudi uwanjani leo hii, mwalimu amemwamini na kuweza kucheza vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba pale katikati anashirikiana na wenzake kuhakikisha kwamba viungo wa US Monastri wanapata tabu sana, na kweli walipata tabu sana. Sure Boy aliweza kucheza mpira mzuri sana mpaka kuweza kutolewa katika dakika ya 80 pale na kuweza kuingia na kuweza kufanya mabadiliko kuingia mchezaji mwingine. Hivyo pia unaweza iende kongole kubwa sana na congratulation tena kwa mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele ambaye ameweza kucheza namba 9 vizuri kabisa. Huyu ni striker ambaye unajivunia kuwa naye. Huyu ni striker ambaye kila mtu anatamani awe naye katika timu yake. Huyu ni mchezaji ambaye anaaminiwa zaidi, na ndiyo maana hata kule Kongo wameweza kumpa tuzo ya striker bora, yani namba 9 bora, kuweza kuchukua tuzo ile. Huyu ni Fiston Kalala Mayele. Hakuna kudoubt juu ya uwezo wake. Anajua mpira, anaweza kukimbia na mpira. Kuna chance mbalimbali ameweza kuzipiga, kuna chance ambazo ameweza kuzipata na kuweza kuzitumia kutoka katikati ya mabeki watatu na kuweza kupiga goal, kuweza kupiga shuti ambalo mlinda mlango aliweza kusave. Lakini pia Kennedy Musonda, mchezaji kutokea Zambia huyu, ameingia katika ingizo lake, ameingia katika dirisha dogo, lakini ameweza kufanya mambo ambayo kwa jana unaweza kusema nini ndiye nyota wa mchezo. Kwa upande wangu mimi naona hivyo. Amefunga goli, ametoa assist. Wewe ni nani uweze kudoubt uwezo wake? Ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, good performance kwake. Lakini ukija upande mwingine unamuona mchezaji huyu Jezidu Kepel Moloko, wengine wanamuita Yesu wa Kongo, amecheza vizuri sana, ameweza kudribble na mpira, lakini pia anapopoteza mpira unamuona anarudi kusaidia kukaba katika eneo lake, lakini anapopata mpira unamuona akiwa hatari zaidi katika lango la wapinzani. Hivyo tuipongeze pia bench, technical bench, namzungumzia Nabi na benchi lake lote la ufundi kwa kuweza kuingia na game plan nzuri ambayo wachezaji waliweza kuipokea kwa 100% na kuweza kusababisha timu ya Yanga kupata matokeo, lakini tu pia si matokeo, kuweza kuleta furaha kwa wananchi, lakini tu si kuleta furaha kwa wananchi, lakini tu kuleta furaha katika taifa, lakini kuheshimisha taifa, lakini pia kuweza kuingia katika hatua ya robo fainali. Hongera sana kwa klabu ya Yanga. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamsifu mlinda mlango wa US Monastri kwa kuweza kuokoa mikwaju kadhaa ambayo ilielekea katika lango lake, mkwaju ambayo ulipigwa na Juma Shaban Soda ya Pemba. Mlinda mlango aliweza kufuta ile, tunaweza tukasema kwamba lingekuwa ni goli, ni save ya maana sana, save ya viwango. Lakini tu si hiyo, nyingine ni ile ambayo shuti ambalo lilipigwa na Fiston Kalala Mayele, mlinda mlango aliweza kusave, lakini pia na kuweza kusave save nyingi sana. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba mchezaji huyu au goalkeeper huyu wa US Monastri ni man of the match kwa timu ya US Monastri kwa sababu aliwasaidia sana, alisaidia sana magoli mengi kuweza kuingia, kutokuingia kwa katika lango lao na kuweza kusababisha Yanga kuweza kupata magoli mawili tu. Tuweze kusema kwamba yeye ndiye aliyeweza kuwanyima Yanga kupata magoli mengi zaidi. Hivyo pia tuwapongeze, tuizungumzie timu ya US Monastri kwa ujumla, si timu mbovu, watu wasichukulie kwamba kwa vile amefungwa magoli mawili Kilichotokea ni kwamba hawakuweza kutumia nafasi zao vizuri walizozitengeneza, na Yanga kuweza kutumia nafasi zao vizuri, na ndipo Yanga kuweza kupata matokeo. Kila mmoja alitamba katika uwanja wao wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani US Monastri alishinda magoli mawili, na Yanga alivyokuja katika uwanja wake wa nyumbani, naye pia vile vile alimuonyesha ubabe tu kwamba na mimi naweza na sisi tunaweza kukifanya kama walichokifanya katika dimba letu la nyumbani na kuweza kupata magoli mawili. Nikukumbushe tu kwamba jana Yanga waliweza kupata milioni 10 kutokana na magoli yale, pesa ambazo ziliahidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anakuweza mpaka sasa pesa ambazo amezitoa na kuweza kufikisha milioni 40 mpaka sasa. Hivyo ni mwendelezo mzuri kwa timu zetu, ni mwendelezo mzuri kwa timu yetu ambayo inatokea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, East Africa yote kwa ujumla, katika kombe la shirikisho kuweza kufika hatua kubwa kama hii. Pongezi sana kwa klabu ya Yanga. Kwa kweli tumeona mpira, kwa kweli tumeenjoy mpira. Yanga wameiheshimisha taifa, Yanga wamefika mbali, naona level za mbali kabisa. Hongera kwa wananchi, mpira umeonekana ni pira minyama minyama lililojaa pira unaweza kusema pira shata shata, pira ambalo lilikuwa halina longolongo kabisa. Watu wameweza kuenjoy mpira kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa na mimi mchambuzi wako Mo Sport Fire, niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo wa JUU Media. Usisahau kufanya hivi, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kupata notification na taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikutakie wakati mwingine na bye bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.